Kando na hayo, malipo ya karo kwa shule za upili za kitaifa humu nchini sasa yatalipwa kupitia mfumo wa e-Citizen.
Hayo yanafuatia agizo lililotolewa na Wizara ya Elimu kwa walimu wakuu wa shule hizo kuwataka kuwasilisha maelezo ya akaunti za benki za shule husika ili kuwekwa kwenye jukwaa la e-Citizen kufikia Jumatatu tarehe 6 mwezi huu.
Fredrick Parsayo anatuarifu zaidi.
Katika kile kinachoonekana kuwa mageuzi katika usimamizi wa fedha za shule, katibu wa elimu Dr. Belio Kipsang ametoa agizo kwa walimu wakuu wa shule zote za upili za kitaifa kuwasilisha maelezo ya akaunti za benki za shule zao kwa idara ya elimu ya msingi kufikia mwisho wa Jumatatu ijayo. Katika arifa kwa wasimamizi wa shule hizo, Kipsang amesema wameshirikiana na Wizara ya Habari, Mawasiliano na Uchumi Dijitali ili kuhakikisha malipo yote ya huduma za serikali yanatekelezwa kupitia jukwaa la e-Citizen. Aidha, arifa hiyo inawaagiza wasimamizi wa shule hizo kuwasilisha, huku serikali ikiimarisha mpango wake wa malipo yote ya huduma zake kutekelezwa kupitia jukwaa la e-Citizen ili kudumisha uwajibikaji.